Bifu ya East Coast na West Coast inatajwa haya ni katika mabifu yaliyo makubwa. Bifu ambayo inatajwa kuwa bifu iliyozaa uhasama ulio mkubwa, watu kupelekea wasanii kutandikana risasi. Hii ilipelekea wasanii wawili kuuawa baada ya bifu hilo kuwa kubwa. Inatajwa bifu la East Coast na West Coast. Haya ni magenge yaliokuwa hatari zaidi kuwahi kutokea katika tasnia ya kimuziki, ijapokuwa walikuwa wakiingiza pesa nyingi katika serikali kwa kutokana walikuwa wakifanya show zao zilizokuwa za harama, lakini ilikuwa watu hawa inatajwa hatari zaidi kwa kumiliki risasi zilizo nzito. West Coast walikuwa na meneja wao aliyofahamika kwa jina Amir Mohammed, ambaye mwenye kumiliki makontena 6 ya risasi au bunduki zilizo nzito. Lakini ukipitia katika upande wa East Coast, wao walikuwa wakimiliki tu bunduki kontena 3. Hii ilipelekea watu wengi kuogopa magenge hayo endapo yakikutana. Watu hao humiminiana risasi. Pia hupelekea serikali kuingilia jambo lile kati. Watu wengi walipoteza maisha na pia wengine kutupwa jela kwa kukamatwa na risasi zilizo nzito kiholela, au wengine hutoleshwa faini zaidi ya milioni 5 au kwenda kufungwa jela zaidi ya miezi 6. Hii ilipelekea magenge hayo kuwa hatari zaidi, na muziki wao ulikuwa ukiusikiliza kwa watu wafahamu wao, basi muziki wao ulikuwa ukiashiria vita. Muziki wao ulikuwa ukiwakamata vijana, muziki ambao uliokuwa na usela mwingi. Wasela hao wa mwaka 1990 mpaka 1996. Kipindi hicho inatajwa usela ulikuwa umepamba moto. Watu wengi waliiga usela wa kipindi hicho. Vijana wengi ambao walikuwa kwa kipindi hicho ambao wasimuliao, basi wanasema kipindi hicho ndo usela ulikuwa zaidi. Watu wengi na vijana wa sasa usela huo pia wanao. Hii inatajwa kutokana na simulizi nyingi za vitabu ambavyo vya historia vya wana hao wa magenge, ama vitabu vya mauaji vilivyowahi kuandikwa na askari wapelelezi. Wanaelezea hivyo kwa kipindi hicho ilikuwa hatari zaidi. Hii ni In the Page of History. Usikose kusubscribe, kushare na kulike. Hii itakupa kupata notification endapo tukituma video mpya. Asante.